Naam, tuangazie taarifa zinazofungamana na masuala ya afya ambapo siku moja tu baada ya hospitali za kibinafsi kutangaza kusimamisha huduma chini ya mfumo wa SHA kuanzia Jumatatu wiki ijayo, hospitali za kidini pia zimeelezea changamoto zinazokumba mfumo huo. Askofu Mkuu wa Nyeri Anthony Muheria akisema serikali ina deni kubwa la hospitali za kidini kutoka kwa NHIF na SHA mbali na changamoto zingine za kiteknolojia. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Siku mbili kabla ya makataa ya muungano wa hospitali za kibinafsi kusitisha huduma kwa wagonjwa chini ya mfumo wa SHA, changamoto zinazokabili mfumo huo wa afya zinaendelea kuibuka. Hospitali zinazomilikiwa na kanisa Katoliki zikilalamika kuwa mfumo huo haufanyi kazi.
In spite of the tremendous efforts we are trying to make to improve the health service delivery all over, and in this hospital in particular, we still continue very constrained by the reimbursements and payments from our NHIF that is now defunct and from the SHI or SHIF, SHA, which are supposed to be supporting us.
Kulingana na Askofu Mkuu Anthony Muheria, hospitali zinazomilikiwa na kanisa Katoliki zinadai serikali shilingi bilioni 2 kutoka mfumo wa zamani wa NHIF na huu wa SHA. Muheria, ambaye alikuwa katika hospitali ya Consolata Mathare huko Nyeri, alisema hospitali hiyo inadai serikali shilingi milioni 250.
Unfortunately, the systems are still not working. The hospital is not receiving these reimbursements in time, and this we've been for the last 4 years. We try, we cry, we appeal, we plead. Sometimes they say that we are complaining too much or that we exaggerate.
Waziri wa Afya Deborah Barasa aliyekuwa katika kaunti ya Samburu alikiri kuwa SHA ina changamoto zake, lakini hakuelezea mipango ya serikali haswa wakati huu ambapo wagonjwa wengi wanaotegemea hospitali za kibinafsi wakiingiwa na wasiwasi.
System challenges. This is not new. Systems do have challenges, and even when you look at the best systems in the world, NHS, waiting time is always a challenge. System interruption can occur, and the grievances by the RUPHA team, critical to them being NHIF debt, of which we are sitting as a ministry to review and see how we can have a plan so that we can gradually pay off the debt.
Kwa sasa Wakenya wanasubiri kuona jinsi serikali itatatua mzozo huo na hospitali hizo ili kuhakikisha wanaendelea kupata huduma za matibabu kama kawaida. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.